Gladys Wanga on behalf of ODM usikisa mazee anaambia Kenya Kwanza that wanataka majibu wajue ni nini kabisa ilihappenia Ong'ondo Were. Leo mazee wase wa ODM na pia wase walikuwa wanapanga mazishi ya huyu Bazenga Ong'ondo Were walikuwa hivyo pande ya Kasipul, na George Kaluma akibonga alikuwa anasema ati kulingana na ile experience enye anaona imepigwa kwa ile shughuli ya kuexecute Ong'ondo Were, lazima ikiwa ilipigwa na mtu mwenye ako kwa serikali saa hizi ama mtu mwenye ashaikuanga kwa gava. Unanipata? Wanga mazee alikuwa anasema ile time yenye walisign UDA na ODM hakuna mahali hata pamoja penye waliambiana ati kutakuanga na viongozi wa ODM watakwanga wanafanyiwa assassination. Juu kwanza hata kitu yenye Gladys Wanga anashangaa ni Ong'ondo Were hata si mara moja ama mara mbili alikuwa ashasemanga that life yake iko in danger. Alikuwa ashaambia mpaka police IG, huyo ni Douglas Kanja. Hadi bro wa huyu Ong'ondo Were anasema that already DCI alikuwa ashaambiwa na hakuna kitu yenye DCI alifanya. Ni hiyo ndio kitu yenye ina prompt, unanipata, Gladys Wanga kusema that lazima na ni lazima na ni lazima wapate majibu mazee kutoka kwa Kenya Kwanza administration. So ujue hii shughuli ya Ong'ondo Were kugenya mazee, unanipata, ujue ni shughuli yenye imeleta tension hiyo mtaa, na wanasema that wanataka kujua ukweli, wanataka wajue the main reason enye ilifanya Ong'ondo Were akasafiri, because kulingana na Wanga, Ong'ondo Were alikuwa jamaa mmoja mpole. Ong'ondo Were alikuwa jamaa mmoja mwenyewe hata hakuanga anasumbuananga na watu. In fact, kwanza ndio ujue ni ngori huyu Bazenga Ong'ondo Were, kulingana na Gladys Wanga anasema that Ong'ondo Were ni mtu mwenye watu hiyo mtaa yake walikuwanga wanampenda, walikuwanga wana cherish ile style yake ya leadership. Unanipata? Juu sasa ujue Wanga ana dismiss wale watu walikuwa wanasema ati kuna a dark past ya Ong'ondo Were. Anashangaa kama huyu Bazenga ako na a dark past, how comes alikuwanga kwa term yake ya pili? Like aliwinaje election? Kulingana na Wanga 2022 election ikihappen, huyu Bazenga akarudi term ya pili, watu walimvotia overwhelmingly. So hakuna vile itakuwa mlirudisha mtu overwhelmingly, lakini ni mtu mwenye nyinyi hampendi ama ni mtu mwenye nyinyi mnajaribu kupaint ati ni mtu mbaya. Gladys Wanga anasema that lazima majibu ipatianwe, otherwise katanuka. Anasema that ODM wako tayari kujiprotect au kama chama wako tayari kuprotect baba juu sasa huyo ndio kiongozi wao, na bado pia wako ready kujiprotect au wenyewe kama viongozi wa ODM, na wanasema that wasitishwe na wasitishwe na wasitishwe, lazima wapatiwe majibu. Mbona Ong'ondo Were aliuliwa kama kuku?